Kule nchini Afrika Kusini, Jumamosi hii pamefanyika pambano la ngumi Celebrity Fight, ambapo wamekutana rapper wa nchini humo Cassper Nyovest pamoja na mwimbaji na mwigizaji vile vile Naak Musiq. Sasa hili ni pambano ambalo lilikuwa linangojewa kwa hamu kubwa sana kwa sababu ni kitu cha aina yake kutokea katika nchi hiyo. Haya ni mapambano ambayo tumekuwa tukishuhudia yakitokea zaidi Marekani, ambapo watu maarufu wanaingia ulingoni kupambana. Matokeo ni kwamba Naak Musiq amepewa ushindi wa point au unajulikana kama majority decision baada ya majaji kumpa pointi ambazo zimempa ushindi. Lakini pambano lilikuwa heavy kabisa na limefanyika kule Sun City. Hii ni luxury resort na casino ambayo inapatikana huko North West Province, yani jimbo la North West South Africa. Ni pambano ambalo lilikuwa na round 5 na ndo hivyo Naak Musiq ametangazwa mshindi. Awali Cassper alikuwa akijigamba kwamba lazima ampige KO ama ampige knockout Naak Musiq, lakini ndo hivyo imekuwa tofauti. Lakini pambano hili kiukweli wamezichapa na wote walikuwa wamejiandaa vya kutosha, japo kikweli katika raundi za kuanzia ya pili mpaka ya 5 wote walionekana kuchoka sana, na kuna muda kilitokea kile kinachoitwa ni double knockout, yani wote walijipiga wakajikuta wameanguka chini wote kwa pamoja, lakini walitoshana sana. Na kwa wale ambao wamelitazama ile pambano, wengi watabaini kwamba inaonekana kwamba Cassper alimpiga zaidi Naak Musiq, lakini sijui majaji wenyewe ndio wanajua kwa nini wameamua kumpa ushindi Naak Musiq. Na hivyo chance ya kutokea pambano la pili, yani rematch, imetokea. Wote kwa pamoja baada ya kuhojiwa wamesema kuwa pambano hili linaweza kurudiwa kama vipi, na Cassper yeye mwenyewe ameshasema kwamba hata baada ya miezi mitatu fresh anaweza akaingia ulingoni. Ni pambano ambalo limewaingizia pesa nyingi sana, hasa kwa Cassper Nyovest ambaye ndiye ambaye ameliandaa pambano hili. Amejiwekea historia kubwa sana. Watu wengi wamempongeza, wamemsifia sana kwamba pamoja na kuwa Naak Musiq ameshinda, amechukua ushindi kwa kuandaa kitu ambacho kwa South Africa kilikuwa hakifanyiki kwa muda mrefu. Mwamko wa boxing ulikuwa umekufa kabisa South Africa, na yeye kufanya hivi, SuperSport wamejitokeza, DStv wamejitokeza kusupport hili pambano, na kulikuwa na mapambano mengine ya ndondi ambao ni ya mabondia ambao ni professional kabisa. Kwa upande mwingine, hasimu wake mkubwa AKA ambaye Cassper aliingia katika kujifunza ndondi ili kupigana naye, amemcheka kwa matokeo haya ambayo ameyapata kwa kuweka tu hii hapa ni post katika Twitter akiandika LOL. Wengi wameelewa kwamba hii ni kicheko ambacho kimemwendea Cassper, laughing out loud. Na hii ni kwa sababu AKA na Cassper haziivi kabisa. Na hivi karibuni alimwambia, mbona unakimbia, tuingie ulingoni kama vipi? Baada ya Naak Musiq niko tayari kupigana na wewe. Lakini AKA hajamjibu kabisa, na alimtakia kwamba good luck katika pambano hili. Lakini ndio hivyo, Cassper ameshindwa kwa majority decision kutoka kwa majaji. Kwa wale ambao wametazama, ilikuwa ni pure entertainment. Kabla ya pambano lao walipanda wakongwe TKZ ambao waliperform hits zao noma kabisa, na muda mfupi na wenyewe vile vile wakawa wametrend Twitter kutokana na kwamba wameadimika na waliweka historia kubwa sana katika muziki wa kwaito nchini Afrika Kusini.